Karibu katika episodi ya 4 katika simulizi nzuri kabisa itwayo Taji la Ubaya. Katika sehemu ya 3 tuliona ya kwamba Fatuma akimuelezea Jacobo utaratibu wa mila zao kwamba ikitokea binti huyo akafanya mapenzi na mtu ambaye bado hajafunga naye ndoa, basi huyo mtu hapaswi kufanya mapenzi na mtu mwingine yeyote, wala binti huyo hapaswi kukutana kimwili na mwanamume yeyote. Hivyo basi Jacobo alionekana kushtushwa sana na hiyo kauli ama hiyo mila na desturi ya kina Fatuma. Akahitaji kuelezewa kwani nini kitatokea endapo Jacobo asipofanya hivyo. Tuungane wote katika sehemu hii ya 4 ya simulizi nzuri itwayo Taji la Ubaya kufahamu kama ni kweli Fatuma alikuwa anasema kweli kuna hiyo mila na desturi kwao, ama alikuwa anamwongopea ili tu Jacobo asiondoke kwake. Maana kumbuka Fatuma alikuwa anampenda tangu zamani Jacobo, lakini Jacobo alikuwa na mtu wake ambaye anampenda. Mimi ni Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Karibu sana katika sehemu hii ya 4. Mimi nasema kile ambacho tumekuwa tunaambiwa toka tunakuwa, na ikitokea mojawapo akakiuka mila hizo, kitakachotokea itakuwa ni haki yake. Ila mimi sijui nini kitatokea, na nimekwambia hivyo ili ujue na tusije tukalaumiana baadaye. Na mimi naamini kwa vile umekubali kwamba unanipenda, najua huwezi kunisaliti. Fatuma alimalizia kusimulia na alionekana kile alichokisema anamaanisha. Anyway, yani bora hata usingenisimulia tu. Mimi nikajua labda unataka kuongea vitu vya maana, kumbe ujinga tu. Unaacha yani tuzungumzie kwamba labda tunaishije, wewe unaanza kunisimulia sijui paukwa pakawa. Sasa mila zenu mimi zinanihusu nini mimi? Jacobo yeye aliona kile alichosimulia Fatuma ni uongo tena wa grade za juu, na aliamini kwamba wazee walisema hivyo ili kuepusha watoto wao wasiwe na tabia za hovyo hovyo za kuwa na mwanamume huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu. Jacobo, hebu naomba niamini sawa? Mimi nilichosema ni ukweli mtupu, na kwamba usije ukaenda kinyume, maana majanga ya hapo mimi hayatanihusu, na kuhusu mila zetu kukuhusu wewe zinakuhusu sana, kwa sababu tayari umeshashiriki mapenzi na mimi, na wewe ndo mwanamume wangu wa kwanza na utakuwa wa mwisho pia. Fatuma alikazia swala hilo, ila Jacobo mwenyewe hakuamini hata kimoja. Basi maisha yaliendelea. Jacobo na Fatuma walianza kuishi pale kama mme na mke, na Jacobo alikuwa hatoki ovyo ovyo pale nyumbani. Fatuma ndo alikuwa kama kichwa cha nyumba, maana yeye ndo alikuwa anatoa kila kitu, japo naye alikuwa anategemea sana mkopo wa serikali, na mapenzi yao yalikuwa yamenawili, hakuna mfano, na walipendana kuliko kawaida. Alafu Fatuma, ujue hujawahi nisimulia kabisa kuhusu ule mwanaume niliyemkutaga siku ile pale nyumbani. Wakiwa hapo kwenye matembezi mida ya jioni, Jacobo alikumbuka na kumuuliza Fatuma. Jacobo bana, yani hata usahau. Okay. Siku zile mimi nilisafiri. Sasa rafiki yangu nilimwachia ghetto kama siku 3 hivi ili anilindie, maana yeye anakaa hostel. Sasa yeye nilipoondoka aliamua kuleta mwanaume kabisa. Fatuma alijitetea na kuelezea jinsi ilivyokuwa. Wakiwa bado wanaendelea na mazungumzo, Jacobo alishtuka baada ya kumwona mrembo Mwarabu aliyekuja siku ile na kuchukua kitana pale nyumbani. Jacobo, unashangaa nini? Wewe ulisema huyu Mwarabu humjui. Sasa mbona kama unamkodorea macho? Fatuma hakupendezwa na ile tabia ya kumwangalia Mwarabu. Kiufupi wivu ulimjaa. Fatuma, yani unajua huyu mwanamke mimi simuelewelewi. Maana siku ile amekuja kuna maneno alizungumza mimi hata sikumuelewa. Bwana we huna lolote, sema tu umemtamani. Turudi tu nyumbani maana hata sikuelewi. Fatuma aliongea kwa wivu. Na kweli waligeuza na kuanza kurudi nyumbani. Wakiwa wanatembea uso kwa uso walikutana Viki akiwa anatokea kwenye hoteli moja ya kifahari, na siku hiyo hakuwa na gari. Ha, Siku hizi naona umeanza kutembea na Sudi Brown au ni ninja nini? Vicky aliongea kejeli baada ya kumuona Fatuma yupo na Jacobo, na bahati nzuri Jacobo alikuwa akapiga mzura unaozuia uso wake. Hayakuhusu, ila kuna siku yatakuhusu. Fatuma aliongea kifupi na waliendelea na safari, na Jacobo moyo ulikuwa unadunda, maana alijua akishtukiwa maisha yake yatakuwa magumu upande wake. Vicky alicheka kwa dharau, maana aliona Fatuma ni karagosi kama vikaragosi wengine. Jacobo na Fatuma walifika nyumbani, ila Jacobo bado moyo wake ulikuwa unataka kujua yule Mwarabu ni nani haswa. Walipofika nyumbani, alimzuga Fatuma kama anapunga upepo nje. Fatuma alipoingia tu ndani kupika, yeye aligeuza na kurudi kule kule walikotoka. Nia na madhumuni ilikuwa ni kutaka kujua yule Mwarabu ni nani wake na Mr. Jomo. Alipofika maeneo yale waliomuona yule Mwarabu, alisimama na kuangaza kule na kule. Mara ghafla alimwona yule Mwarabu anaingia ndani ya gari moja la kifahari na kuliwasha. Jacobo hakukubali kabla gari halijaondoka, alikimbilia na kusimama mbele yake. We nani? Mbona zuia gari langu huko mbele? Yule Mwarabu aliuliza kistaarabu akiwa ndani ya gari. Samani, na mazungumzo na wewe. Mi huwaga sizungumzi na watu ambao siwaoni. Toa kwanza hilo limzura lako ili nijue wewe ni nani. Basi Jacobo alivua mzura wake na kusogea kwenye dirisha la gari. Yule mrembo alipomwona Jacobo alitabasamu. Ingia kwenye gari. Yule mrembo aliongea kwa sauti laini iliyochanganyikana na tabasamu mwanana. Jacobo wala hakutaka kuichezea hiyo fursa. Aliingia ndani ya gari fasta. Baada ya Jacobo kuingia, yule mrembo aliwasha gari na kuanza kuondoka. Hey, we dada. We dada we. Sasa unataka tukazungumzie wapi? Nataka tuzungumzie hapa hapa tu. Mbona unaondoka na gari tena? Jacobo alishangaa yule dada kuliwasha gari na kuondoka. Yule mrembo hakuongea kitu chochote zaidi ya kutabasamu na aliendesha gari mpaka kwenye nyumba moja hivi ya kifahari. Jacobo bado alikuwa haelewi lengo la huyo dada, ila kufuatana na urembo wa huyo dada, Jacobo alikuwa anaona kama bahati kwake. Basi waliingia kwenye jumba hilo la kifahari. Hapa ni kwako? Jacobo aliuliza baada ya kuingia mle ndani na kukaa kwenye sofa, na alikuwa anashangaa shangaa mazingira mle ndani yalivyo mazuri. Hebu niambie hicho ulichokuwa unataka kuniambia. Mimi nataka kujua tu wewe ni nani na kwa nini siku ile ulikuja pale. Mimi ni Shaifa na nilikuja pale kuchukua kitana changu nilichoibiwa kwenye gari langu. Yule mrembo alijulikana kwa jina la Shaifa alijibu hivyo. Ulijuaje pale ndo kitana chako kilipo kama uliibiwa na uliingia mpaka kwenye chumba cha siri kabisa ni? Ulifahamu vipi hicho chumba kwanza? Hakuna sehemu ambayo sijui kwenye hii dunia. Hilo lilikuwa ni jibu tata kwa Jacobo. I say, kama sijakuelewa hivi. Kivipi yani? Ni hatari sana kwa maisha yako. Endapo utanielewa, na naomba iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Tena mimi nione kama nilivyo tu, na usitake kujua kama unavyotaka wewe kufahamu. Afu kwanza itakusaidia, maana kunijua mimi kuna faida ya 10% na hasara ya 90%. Kwa hiyo nakuomba unyanyuke uondoke tu. Shaifa alijibu majibu tata na inyanyuka kuingia chumbani. Jacobo bado hakumuelewa mrembo Shaifa. Alikaa pale kama nusu saa baada ya kuona binti haji tena. Aliamua kurudi nyumbani na huo ulikuwa ni usiku wa kama saa 5 hivi. Cha kushangaza, Jacobo wakati anatoka pale getini hakuona hata gari waliokuja nalo. Du, ina maana hii nyumba ina milango mingi kiasi kwamba huyu mrembo katoka bila kumwona, au wanaishi wengi humu ndani? Jacobo alikuwa anajiuliza maswali baada ya kutuona gari pale nje. Jacobo arudi mdogo mdogo mpaka kule wanakokaa na Fatuma, na mawazo yake yote yalikuwa kwa Shaifa, maana alikuwa amepagawa na uzuri wa urembo wa huyo mtoto, na aliapia moyoni mwake kwamba lazima ampate. Alifika nyumbani na kumkuta Fatuma anasoma soma. Ehe, niambie ulikuwa wapi? Na wakati ulisema unakaa tu hapo nje unapunga upepo, mbona mimi sikukuona? Fatuma aliacha kusoma na kumuuliza Jacobo, Na inaonekana alimsubiri sana kwa hamu. Kuna mtu nilikuwa namfuatilia tu. Nani huyo? Si nilimuona madha fulani hivi, kwa hiyo nikaanza kumfuatilia nimpeleleze. Ha, eti madha. Fatuma alicheka sana kiasi kwamba ni kama anajua anadanganywa. Kwa hiyo uamini au? Jacobo, hakuna mtu anayeweza akaamini ujinga kama huo. Hivi wewe katika uongo wote umeona huo ndo unafaa eh? He, yamekuwa hayo tena. Basi wewe sema ukweli sasa. Jacobo, mchuma majanga hulia na wakwao. Na kuonya tu, yule Mwarabu achana naye. Litakalokuja kukutokea usije ukanishirikisha wala kuniomba ushauri. Maana mtu una matatizo chungu nzima, unaamua kuyatafuta matatizo mengine, wakati hayo ulionayo hujui hata namna ya kuyakabili. Fatuma aliongea na alionekana ana uhakika na anachokiongea. Jacobo alinywea kwa aibu sana, maana kilichozungumzwa na Fatuma ni ukweli mtupu. Ila Jacobo alikuwa anajiuliza Fatuma kajuaje kama yeye katoka kwa Mwarabu, ila hakupata jibu. Maisha yaliendelea kwa wawili hao na Jacobo hakuchoka kumtafuta yule Mwarabu. Alijaribu hata kutafuta lile jumba waliloendaga siku ile, ila hakujua ni wapi na hakuona, maana siku ile ilikuwaga ni usiku, alafu walikuwa kwenye gari. Siku moja jioni Jacobo aliamua kwenda ufukweni kupunga upepo, na siku hiyo hakuambatana Fatuma. Akiwa ufukweni alimuona yule mrembo Mwarabu Shaifa akiwa katulia peke yake ufukweni, tena akiwa anapunga upepo. Moyo wa Jacobo ulilipuka kwa furaha baada ya kumwona yule mrembo tena. Jacobo alianza kumsogelea yule mrembo taratibu, akiwa siku hiyo amedhamiria kumwaga sera zake zote ambazo anazo mpaka akieleweke. Ila wakati hajafika kwa yule mrembo, ghafla alimuona Mr. Derek na Vicky wanafika ufukweni, hapo wakiwa wameshikana viuno. Kudadeki, huu uchawi nini? Au jinga umetokea wapi tena? Ah. Jacobo alikasirika sana baada ya kuona wale wajinga wamemharibia, ila Jacobo hakutaka kumpoteza yule mrembo. Aliamua kwenda kutulia sehemu ambayo yeye hawezi kuonekana na akina Vicky, ili aweze kusubiri mpaka wao waondoke ndo amfuate Shaifa. Sasa muda huo Jacobo alikuwa ametulia zake sehemu, anamwangalia kwa mbali jinsi Shaifa alivyoumbika, na alikuwa anavutia kweli kweli. Alianza kujiwazia mengi mno. Da, hiki chombo yani akinikubalia tu na itangaza ndoa ese. Ila Fatuma atachukuliaje? Ah, kuhusu Fatuma sijali. Ila yule mzee Derek akiona hii chombo, na anaweza kuniharibia. Maana wazee wengine sijui wanatumia dawa, du. Ila huyu lazima nimpate, iwe isiwe lazima nimpate. Hayo yalikuwa ni mawazo rukuki ya Jacobo akiwa katulia sehemu. Ila sasa cha kushangaza, Jacobo alishangaa hamuoni tena Shaifa pale alipokuwa amekaa. Hakuelewa alikuwa ameelekea wapi, maana ni dakika moja tu alikuwa anamuona binti huyo. Siku hiyo Jacobo alikasirika kweli kumkosa binti huyo, na alitukana matusi ya kila rangi. Kwa kuwa giza lilikuwa lishaanza kuingia, aliamua kurudi zake nyumbani, ila alikuwa kakasirika kweli kweli. Jacobo alifika nyumbani, lakini kutokana na hasira alizonazo kwa kumkosa yule Mwarabu hakumsalimia hata Fatuma. Jacobo, siku hizi hatusalimiani eh? Ah, nilikuwa nimesahau bana. Vipi lakini za jioni? Jacobo alikuwa kama mtu anayelazimishwa. Jacobo, mimi narudia tena, achana na huyo Mwarabu. Litakalo kuja kukupata mimi sitahusika kabisa. Na kama unahisi na kuonea wivu sana, wewe endelea kumfuatilia huyo Mwarabu, uone atakayokupata. Fatuma aliongea kana kwamba ni mtu ambaye kamuona Jacobo ni wapi alipotoka. Mpaka Jacobo alishangaa na kuelewa Fatuma kajuaje, na aliamini Fatuma anamfuatilia. Fatuma, mimi na wewe ni wapenzi tu na hatujafunga ndoa. Sasa mambo kunifuatilia nyuma nyuma kila ninakoenda, I say naomba ishie leo. Kwa mwanzo Jacobo aliamini kwamba Fatuma anatumia njia ya kumfuatilia. Fatuma hakujibu kitu chochote zaidi ya kusikitika tu, na aliingia jikoni kwenda kupika chakula cha jioni. Jacobo alikuwa amechanganywa na mrembo Shaifa kiasi kwamba alisahau mpaka masuala ya kulipa kisasi na kuzirudisha mali za baba yake mikononi mwake. Wakati huku upande wa pili kwa mzee Derek, Yeye alikuwa anapambana kubadili jina la mali zote na kuandika jina lake, na ugumu ulikuwa unamjia kwamba lazima Jacobo athibitishe, na kama amekufa kweli inatakiwa cheti cha kifo kikiwa na mashahidi watano pamoja na sababu za kifo. Derek kufuatana masharti hayo ndo alikuwa yupo kwenye mpango wa kukipata cheti cha kifo cha Jacobo bila hata kujua Jacobo mwenyewe yupo hai. Jacobo, hivi una mpango gani kuhusu Mr. Derek? Maana naona umekazana na vitu vya hovyo tu alafu umesahau lengo mama. Au umejisaulisha hapa kwa kuwa nakulisha tu msosi wa bure nini? Fatuma alimkumbusha Jacobo siku hiyo wakiwa wametulia nyumbani kwao wanapiga tu story. Fatuma, kwa hiyo mwanzo kunisimanga eh? Au kisa mimi sina pa kuishi na sina kazi ndio maana umeamua kuanza kunisimanga? Jacobo alikasirika kwa kupewa makavu yake. Jacobo, sio kwamba nakusimanga, mimi nakwambia ukweli. Halafu usiseme eti kwamba huna pa kuishi, wewe pa kuishi papo, ila wewe ndo haupo serious kupafanya uishi na kuachia wale wapuzi wajibwede. Sasa hapo mjinga ni nani? Fatuma alizidi kumchana makavu. Sasa kutokana na maneno ya Fatuma, Jacobo alikasirika na kuondoka kwa hasira pale nyumbani. Alienda kutulia ufukweni ili apunguze hasira na mawazo. Jacobo akiwa akatulia kule ufukweni, ghafla alimwona yule mrembo Mwarabu anakatisha mbele yake. Na siku hiyo alikuwa kanoga kuliko siku zote ambazo Jacobo amewahi kumwona. Shaifa, we Shaifa we. Jacobo alianza kumuita na kumkimbilia. Jacobo alifika na kumzuia Shaifa mbele ili walau wazungumze mawili matatu. We kijana, kwa hiyo huniogopi? Shaifa aliuliza kwa kutabasamu. Ah, naanzaje kuogopa mrembo kama wewe sasa? Jacobo alijibu kamanda. Ehe, sasa mbona mkeo ananiogopa? Kwa nini wewe uniogopi? Shaifa alizidi kumuuliza maswali Jacobo. Dada, mimi sijaoa bana. Au ndo unataka kuninyima nini? Jacobo, nilishakwambia kaa mbali na mimi. Sio kila chakula ni chakula, vingine ni sumu ujue. He, wanajua mpaka jina langu? Okay, anyway, sitaki kujua umenijuaje, ila mimi sijali kama wewe ni sumu ama la. Mimi ukweli Shaifa, nipo tayari kufa kwa ajili yako na sipo tayari kukosa. Mwanaume Jacobo alijiripua na kutupa ndoano, ila hakutaka kuhoji Shaifa kalijuaje jina lake wakati yeye hajawahi kumwambia. Jacobo, hebu naomba unisikize kwa makini, sawa? Mimi nishakupenda toka siku ya kwanza na kuona, na ni zaidi ya mwaka sijawahi tongozwa na mwanaume, na natamka kwamba nakupenda kuliko kawaida. Ile tatizo mimi nakuonea huruma wewe na mkeo, na ndio maana nakukwepa mno. Shaifa aliongea maneno ambayo yalimfanya Jacobo atabasamu, maana hakuamini kama ataambiwa na mrembo kama yule maneno yale. Shaifa, mimi nipo tayari kwa lolote lile. Hata kusema niachane na Fatuma saa hii na achana naye ili mradi tu niwe na wewe. Jacobo alijikuta anaropoka kwa kuchanganyikiwa. Mimi sitaki uachane na mkeo, ila niahidi utakuwa tayari kwa lolote. Shaifa aliuliza akiwa serious. Ndio dia, nitakuwa tayari kwa chochote. Jacobo aliapa. Okay, nakupenda pia. Na hili busu nakupa ni mkataba wangu kwako wa kukupenda. Shaifa aliongea na kumpiga busu la maana Jacobo mpaka mwili wa Jacobo ulisisimka kwa namna ambayo hajawahi kusisimka tangu azaliwe. Na baada ya hapo Shaifa alianza kuondoka. Dia, nipe namba basi jamani. Jacobo alikumbuka namba baada ya kuona mrembo anaondoka. Sina simu na situmiage simu. Shaifa akiwa anaendelea na safari alijibu hivyo. Sasa Shaifa, mimi nitakupataje dia? Si unajua mimi siwezi kuishi mbali na wewe. Jacobo akiwa anafuata nyuma nyuma alizidi kuuliza. Utanipata anytime ukinihitaji, usijali. Shaifa alijibu na kuingia kwenye gari lake ambalo alikuja nalo, kisha akasepa maeneo hayo ya ufukweni. Siku hiyo Jacobo alikuwa na raha kupitiliza. Alisahau hata yale maneno ya kejeli kutoka kwa Fatuma masaa machache yaliyopita. Basi Jacobo alianza kurudi nyumbani akiwa na furaha. Ile Jacobo anakatiza kona uso kwa uso na mama yake mlezi, na bahati mbaya siku hiyo Jacobo hakuvaa hata mzura wake wa kuzuia uso. He, hivi we ni Jacobo au naota? Mama Jacobo baada ya kumwona Jacobo mbele yake Kwanza aliganda kama akapigwa na shoti, alafu alishtuka na haja ilikuwa inamgonga, maana kwa asilimia kubwa aliamini ule ni mzimu wa Jakobo. Jakobo hakuelewa ajibu nini, ila alimcheki mama yake na kugundua anatetemeka vya kutosha. Jakobo hapo alianza kuigiza kama mzimu. Alianza kucheka kwa sauti kubwa huku akiwa anamsogelea mama yake na alikuwa anatoa mate. Mama yake Jakobo mapigo ya moyo alizidi mwili, hatimaye alianguka na kuzimia. Baada ya Jakobo kuona hivyo, alikagua mkoba wa mama yake, alikuta kiasi cha pesa kidogo, alikichukua na kukimbia zake. Mama Jakobo aliokotwa na Wasamaria wema na kumkimbiza hospitalini. Jakobo naye alikuwa haamini, hofu kubwa ilimjaa moyoni. Alifika nyumbani akiwa na hema mno. We Jakobo, mbona una hema hivyo, kulikoni? Fatuma aliuliza baada ya kuona Jakobo ana hema mno. Fatuma, huwezi amini bwana. Leo nimekutana na Martha uso kwa uso. Na ninavyokuambia muda huu nimemwacha kazimia huko, maana niliigiza mimi ni kama mzimu. Kwa hiyo ndio kinachokufanya uheme? Eh? Yaani mwanaume wewe muoga wewe, sijawahi kuona. Najilaumu kweli kwa nini moyo wangu uliamua kukupenda mwanaume mpumbavu namna hii. Fatuma aliongea kama mtu mwenye kisirani na Jakobo. Hey, Fatuma, sasa hilo ndio limekukasirisha? Mbona unapenda ugomvi hivyo? Jakobo alishangaa maana aliona ni kitu cha kawaida, ila alipomwangalia Fatuma aligundua ni mtu mwenye makasiriko. Jakobo, hivyo unahisi mimi nina shida sana na wewe, si ndio manake? Eh? Au unaona mimi ni mpumbavu kukung'ang'ania wewe na umeona Mwarabu ni bora kuliko mimi, si ndio? Au umeangalia sura tu? Hivi wewe unamjua Shaifa vizuri? Au unafikiri wewe ndio mwanaume wake wa kwanza? Au yani unajiona mwanaume mwenye bahati peke yako? Eh? Kwamba unajiona kwamba umewini kumpata mrembo huyo duniani eh? Sasa nakwambiaje? Matatizo yako yawe yako. Ninaomba usinihusishe na omba sana damu yako na damu ya Shaifa ziendane, la sivyo umeakanyaga. Yani piga goti uombe sana, hicho kitu kitakusaidia. Damu yako na ya Shaifa iendane, zikitofautiana tusitafutane. Fatuma aliongea kwa uchungu huku akiwa anatoa machozi na kuingia chumbani. Jakobo hakuelewa maneno ya Fatuma, na kilichomshangaza ni Fatuma akamjuaje Shaifa, na pia akajuaje kama yeye na Shaifa washamalizana, na Shaifa na urembo ule ana watari gani ambao unazungumziwa? Jakobo alijiuliza maswali ila hakupata majibu kamili. Basi Jakobo alibaki kutulia pale sebleni. Akiwa anajiuliza maswali mengi na hapati majibu. Zilipita kama siku tatu Jakobo akiwa hajakutana na Shaifa, na alikuwa na hamu kweli ya kukutana na Shaifa ili amuulize baadhi ya maswali. Akiwa ametulia kwenye kochi anawaza namna ya kumpata Shaifa. Na siku hiyo Fatuma alienda chuoni. Jakobo alisikia mtu anagonga mlango. Alipofungua uso kwa uso alikutana na mtoto mrembo Shaifa. Shaifa, umejuaje kama nakaa hapa? Jakobo alishangaa kumuona Shaifa. Jakobo, mimi si nilikwambia hakuna sehemu nisiyoifahamu kwenye hii dunia. Hilo naomba likae kichwani mwako. Shaifa aliongea huku akiwa na tabasamu. Ah, tuondoke kwanza hapa, asije Fatuma hapa afa akatukuta. Hawezi na haji saizi. Yaani huyo kuja nadhani ni mpaka jioni. Shaifa aliongea kama ni mtu mwenye uhakika kabisa. Siku hiyo Jakobo na Shaifa walipiga stori za kila rangi, japokuwa majibu mengi ya Shaifa yalikuwa ya utata, ila Jakobo hakujali. Siku hiyo Jakobo alienjoy penzi tamu kutoka kwa mrembo Shaifa na aliahidi kutomwacha mrembo huyo. Baada ya mechi nzito walikaa sebuleni na kuanza kushikana kichokozi na stori za hapa na pale, na Jakobo aliahidiwa mambo mengi mazuri na mrembo huyo. Jakobo. Fatuma anakuja saa hii. Wakiwa wanashikana shikana, Shaifa alishtuka na kumwambia Jakobo, wewe umejuaje anakuja? Jakobo, mimi nishakwambia hakuna kitu nisichokujua kwenye hii dunia. Hivi unahisi mimi sifahamu kama huyo mwenzako anakuja? Hebu naomba uelewe basi. Narudia tena, hakuna sehemu katika hii dunia nisiyoijua na hakuna kitu nisichokijua kwenye hii dunia. Naomba unielewe sana. Shaifa aliongea kwa msisitizo. Wakiwa wanaongea hivyo, mara walisikia mlango unagongwa kwa nje. Wenda kamfungulie tu, usijali.
Simama uende ukamfungulie, Shaifa alimwambia Jacobo. Shaifa baada ya kumwambia Jacobo, yeye aliingia chumbani. Kutokana na hilo, Jacobo hata hakujali. Alisema liwalo na liwe, na kama ni kufumaniwa wafumaniwe tu. Alienda kufungua mlango, alikuta ni Fatuma ameshakuja. Fatuma baada ya kuingia alipitiliza chumbani, maana alihisi kitu. Jacobo mapigo ya moyo alikuwa anaenda spidi, maana alijua Shaifa yupo chumbani na huo ndo muda wa fumanizi. Fatuma alifika chumbani huku Jacobo akiwa anafuata nyuma nyuma. Ila cha kushangaza ambacho kilimwacha hata mdomo wazi Jacobo ni kwamba kule chumbani hakuwepo mtu yeyote. Fatuma baada ya kutoona mtu airudi sebuleni na kutulia. Fatuma, mbona sikuelewi? Yaani umetoka huko umepitiliza chumbani bila hata salamu, mara unakaa kwa kununa, kulikoni? Jacobo alikuwa anajipendekeza maana alijua kashashtukiwa tayari, ila hakuwa na uhakika kama Fatuma kajua. Jacobo, hivi mbona unanichukuliaje? Yaani nalipia kodi yangu, chakula juu yangu, kila kitu changu, afu namleta huyo mjinga wako humu ndani. Tena mnafanya ujinga wenu. Fatuma aliongea kwa hasira kama ni mtu mwenye uhakika na kilichotoka kufanyika. We Fatuma, unaongea nini wewe? Mbona mimi sikuelewi? Jacobo kwa aibu alivunga heti hafahamu kinachoendelea. Naongea nini? Kwa hiyo we hujui naongea nini? Jacobo, unajitia mjanja sana eh? Sasa mimi nakwambia hivi, huyo Shaifa mimi namjua kuliko wewe unavyomjua. Na nilianza kumjua hata kabla yako. Nakupa homework. Shaifa si aliingia kule chumbani kujificha? Nenda kamtafute. Ukimpata huko chumbani, utaendelea kukaa hapa, ila usipompata ndugu yangu, tafuta kwa kwenda. Sawa? Mimi sitaki ugomvi. Sitaki ugomvi na mtu kwa sababu inaonekana wewe unakuwa mwema kwenye matatizo tu. Sasa fanya nilichokwambia. Fatuma aliongea kwa serious na kutulia. Jacobo moyo wake ulikuwa unaenda spidi ya helikopta za Pakistan. Tena muda huo zikiwa vitani, maana alikuwa haelewi mchezo unaoendelea. Kwanza alikuwa hamuelewi Fatuma ni nani. Pia alikuwa ashaanza kumtilia mashaka Shaifa, maana kitendo cha kuingia chumbani na kupotelea huko kilikuwa sio cha kawaida kabisa kwake. Jacobo aliingia chumbani, alitafuta kila sehemu anapopajua ila hakuona mtu. Hapo Jacobo kichwa kilianza kusoma namba za Kiebrania, maana alikuwa haelewi. Aliamua kutoka sebuleni. Fatuma, hebu naomba uniambie, wewe ni nani? Na huyu Shaifa ni nani? Na mnajuaje? Yaani unajuana vipi na Shaifa? Mbona kama sielewi? Jacobo aliuliza swali akiwa anatetemeka. Tena midomo yake ilionekana kutetemeka na kufanya ashindwe kuzungumza vizuri. Jacobo, mimi sina mengi. Silishakupa homework. Kama unaona umeshindwa, naomba beba kila kinachokuhusu uondoke. Mimi sina cha kusaidia. Maana nilikuwa nakuonya ila ulikuwa unajiwekea tu babe. Na kitu ninachokuomba, usiendelee kuharibu zaidi ya hapa ulipoharibu. Fatuma akiwa kajilaza kwenye kochi aliongea kwa kujibweda na alikuwa hana hata shida ya kumwangalia Jacobo usoni. Fatuma, mbona mimi sielewi kinachoendelea jamani, si uniambie? We Jacobo, usitake kunikela. Naomba usitake kunikela kabisa. Nimekwambia hivi, beba kilicho chako uondoke, na nakupa dakika 10, la sivyo nitakuitia mwizi. Fatuma alikuwa yupo serious na hatari. Jacobo alibeba kibegi chake kidogo kutokana na kuvurugwa, alisahau hata kuvaa mzula wake wa kuzuia sura. Jacobo akiwa njiani haelewi aende wapi. Uso kwa uso alikutana Viki. Na ilikuwa haina kukwepana, maana kulikuwa hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo moja. Jacobo alibaki kadua, haelewi afanye nini. Viki hakutaka kuzembea, alivua sendo zake na kuanza kula spidi, maana alihisi mwisho wa dunia umefika. Msikilizaji, hata kama ni wewe, chukulia mtu unajua alikufa na ulithibitisha kabisa na kuuona mwili wake. Alafu unakuja kupita sehemu unakutana naye, wewe utafanyaje? Jibu unalo. Jacobo hapo alijikuta anaanza kupata mashaka, maana tayari Wala adui zake washaanza kumuona. Na je, wakija kugundua jamaa bado yupo hai, hapo ndo itakuwa hatari zaidi kwake. Jacobo akiwa anawaza, ghafla kuna gari la kifahari lilifika na alikuwa ni Shaifa. Alimwambia Jacobo aingie ndani ya gari lake waondoke. Jacobo aliona msaada si ndio huo? Ila alipokumbuka kile kitendo cha Shaifa kupotea kule chumbani, kauoga kalianza kumwingia Jacobo, maana alianza kumshtukia Shaifa. Shaifa, ilikuwaje ukapotea pale chumbani? Mbona sikuelewi? Na wewe ulijuaje kama Fatuma atakuja muda ule? Jacobo aliuliza huku akiwa anatetemeka. Jacobo, usiwe na wasiwasi, utanijua taratibu taratibu tu mimi ni nani. Ila ungemuuliza Fatuma, yeye ananijua vizuri mimi ni nani. Kwani hajawahi hata kukusimulia kunihusu labda? Shaifa alikuwa anaongea huku anatabasamu. Jacobo alitulia mpaka walifika wanapoelekea. Lilikuwa ni jumba la kifahari sana, mpaka Jacobo moyo wake ulishangilia kwa furaha kuingia katika jumba hilo. Jacobo, karibu sana. Yule mrembo alimkaribisha mara tu baada ya kuingia. Na baada ya kukaribishwa, Jacobo alishukuru sana. Baada ya hapo aliulizwa atatumia chakula gani. Jacobo alitaja chakula atakachotumia na yule mrembo alimwambia ngoja niende jikoni nikakupikie. Basi Shaifa aliingia jikoni, ila Jacobo kuna wazo lilimjia, sijui lilitokea wapi. Jacobo aliamua aende jikoni ili akamsaidia mrembo huyo kupika, ili ajiongezee maksi kwa bidada huyo wa Kiarabu. Jacobo alipofika jikoni hakukuta mtu yeyote na hakukuta dalili zozote za kupikwa chakula. Hapo alianza kushangaa na moyo ulikuwa umeanza kumdunda na kwenda spidi. Alijaribu kuangaza huku na kule ila hakuona mtu. Jacobo ilibidi awe mpole, airudi sebuleni na kutulia. Baada ya kama dakika moja kupita tangu Jacobo atoke kule jikoni, alishangaa kuona Shaifa akabeba chakula kwenye sinia na akatokea kule kule jikoni ambako yeye hakuona mtu. Hapo Jacobo miguu yake ilianza kutetemeka. Aligundua Shaifa sio binadamu wa kawaida. Nini kitaendelea katika sehemu ya 5? Hii ni sehemu ya 4 na ndio tunaishia hapa. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mark the Don. Je, mambo yatakuwa vipi ndani ya jengo hilo la kifahari kati ya Jacobo pamoja na Shaifa? Vipi Shaifa atajitambulisha kwa Jacobo ni nani? Japo mpaka hivi sasa mimi nawe msikilizaji hatujajua Shaifa ni nani. Japo kumbuka yule binti ambaye alikuwa anakaa na Jacobo, na yeye tunaanza kumuhisi ni kama ana uwezo fulani hivi, maana na yeye hatujui anafahamu vipi mambo ambayo yanaendelea kati ya Jacobo pamoja na Shaifa. Katika sehemu ya 5 tutazidi kufahamu mengi zaidi. Sina la ziada. Mloto huo ulikuwa nami Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Bye bye.